For God so loved the world that he gave his only Son, and whosoever believes will not perish, they shall have eternal life.
Amani iwe nawe ndugu yangu katika Bwana. Kwa majina naitwa Ambangile Jafet Mbwanji, na katika wakati huu tunakwenda kujifunza somo ambalo nimelipa kichwa cha muda ni mali. Muda ni mali ni msemo ambao kila mtu ameuzoea kusikia kila siku katika maisha yake, lakini inawezekana tujawahi kukaa chini na kutafakari kwa kina nini hasa tunavyomaanisha muda ni mali. Unajua, unaweza ukawa unayo mali kubwa sana katika maisha yako na una utajiri mkubwa sana, lakini kwa kutokujua ukawa unadharau. Hata ukiwa una dhahabu nyingi ndani ya nyumba yako, usipoijua thamani yake utakuwa unaidharau na unaweza ukawa unaitupilia mbali. Lakini leo hii tunakwenda kutafakari kwa kina nini hasa tunaposema muda ni mali. Muda ni mali. Kwanza lazima uweze kujua mali ni nini. Mali ni rasilimali yoyote ile yenye thamani. Rasilimali yoyote ile yenye thamani katika maisha yako mtu anaichukulia kama ni mali, ikiwa ni kiwanja, hata kama ikiwa ni nguo, hata kama ikiwa ni kiatu, ama ikiwa ni biashara. Pale unapoanza kuona kwamba hiki kitu ni cha thamani, basi hicho kitu kinageuka kinaanza kuwa ni mali. Na thamani ya kitu hasa huwa inakwenda inaongezeka inavyokuwa ina mtazamo wa kuwa ni kichache. Unajua, hata pesa ukiwa nayo nyingi sana hauwezi ukaithamini sana, lakini pale unapoanza kuona kwamba pesa nilionayo ni kidogo, basi hiyo pesa inageuka inaanza kuwa ni mali. Pale unapoanza kuona kwamba nyumba nilizonazo ni chache, basi zile nyumba zinaanza kugeuka kuwa ni mali. Kwa hiyo mali yoyote ni rasilimali yenye thamani. Pindi unavyojua kwamba muda ni kitu cha thamani, basi muda unaanza kuwa ni mali kwako katika maisha yako ya kila siku. Kwa watu ambao nafsi zao zinaishi katika giza, si rahisi sana kutambua thamani ya muda, lakini kwa wale watu ambao nafsi zao zimeangazwa, yani tunasema the enlightened one, ni watu ambao wanajua thamani ya muda. Tukimtazama Bwana Yesu katika Injili ya Luka, Biblia inasema ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Siku za kupaa kwake zilipotimia, yeye Yesu alikaza uso wake kuelekea Yerusalemu. Kuukaza uso wake kuelekea Yerusalemu inamaanisha alianza kufocus. Alianza kufocus baada ya kujua siku za kupaa kwake zimefika. Je, wewe unatambua kwamba siku unazoishi upo katika siku za namna gani? Hauko katika siku za utoto, ila uko siku za ujana ama uko siku za uzee. Siku za kupaa kwako zinavyokuwa zinakaribia, basi unatakiwa uanze kufocus. Unajua kwamba wakati wa kufanikiwa kwako umekaribia. Unapoanza kutambua kwamba wakati wa kufanikiwa kwako kuwa ni sasa, focus yako lazima itabadilika. Utaukaza uso wako na kuelekea Yerusalemu kama Yesu alivyotambua. Na ili uweze kujua muda ni mali, ni vizuri pia tukajifunza sifa za mali. Mali ina sifa gani? Mali ina sifa tofauti tofauti. Sifa ya kwanza ya mali ni kwamba mali ina sifa ya kuuza na kununulika. Mali unaweza ukauza na mali pia unaweza ukanunua. Sifa ya pili ya mali kwamba mali ina sifa ya kuhifadhika, unaweza ukahifadhi mali. Sifa ya tatu ya mali kwamba mali unaweza ukaiokoa, hasa pale unapokuwa katika mchakato wa kuizalisha mali nyingine, mali ina tendency ya kupotea, lakini kama una busara na una hekima, basi una uwezo wa kuokoa mali yako ukiwa katika mchakato wa kuzalisha mali nyingine. Sifa nyingine ya mali ni kwamba mali ina uhaba. Ndio maana tunasema pale unapoanza kutambua kwamba mali yangu hii ni chache, ndipo thamani yake inapoongezeka. Sifa ya mali, mali ina uhaba. Sifa nyingine ya mali, mali inaweza ikatumika, tunasema utility, unaweza ukaitumia mali. Na sifa nyingine ya mali ni kwamba mali ina uwezo wa kupungua na mali ina uwezo wa kuongezeka. Basi kuna mlinganyo wowote wa mali na muda katika hizi sifa ambazo nimeziainisha? Katika tafakari zangu nimeweza kutambua mlinganyo uliopo kati ya mali na muda, na nitakwenda kushare na wewe mambo mawili matatu ambayo nimejifunza kuhusiana na muda ni mali. Sifa ya kwanza ya mali kwamba mali ina uwezo wa kuuzika na kununulika. Mtu yoyote yule ambaye anaajiri watu hawanunui watu wala hanunui ujuzi wao, ila anachokifanya ananunua muda wao. Na mtu yoyote yule ambaye ameajiriwa sehemu hauzi ujuzi wake, ujuzi wake atabaki nao, wala hauzi utu wake, ila anachokiuza anauza muda wake. Ila tu thamani ya muda anayouza mtu inaweza ikaongezeka kutokana na ujuzi alionao, ila anauza muda wake. Basi kama mtu ana uwezo wa kuuza muda wake, sifa ya mali ya kuuza na kununulika inaingia ndani ya muda. Hapo ndipo muda unapoanza kuwa ni wa thamani. Wewe unavyouza muda wako kwa mtu, kufanya kazi kwa mtu, muda wako unaouza ni wa thamani. Nawe pia unayenunua muda kwa watu, muda unaonunua kwa watu pia ni muda wa thamani. Katika Biblia kuna mfano mmoja Yesu aliutoa kuhusiana na ufalme wa Mungu. Akasema kuna mtu alikuwa na shamba lake akaajiri watu walime shambani. Jioni pia akaja akaajiri watu wengine, lakini matokeo yake jioni yule bwana aliamua walipe watu wote sawa sawa. Then wale watu walioanza asubuhi walilalamika kwa bwana, akasema sisi tumefanya kazi siku nzima, lakini mbona unatulipa sawa na watu ambao wamekuja wamefanya kazi jioni? Ila bwana akawaambia kwamba nimefanya hivyo kwa ukarimu wangu. Je, sina mamlaka juu ya mali yangu mimi mwenyewe? Sasa hawa watu walipatana na bwana kwamba watalipwa kwa siku. Mtu yoyote yule aliyeanza kufanya kazi asubuhi bado ilikuwa ni siku, alianza kufanya kazi mchana bado ilikuwa ni siku, alianza kufanya kazi jioni bado ilikuwa ni siku, kwa sababu alikuwa anawalipa kwa siku. Hawa watu waliuza siku yao kufanya kazi kwa huyu mtu, sio masaa. Wangekuwa wamepatana kufanya kazi kwa masaa, angewalipa kwa masaa, lakini huyu mtu alipatana kufanya kazi kwa siku. Ni sawa sana mtu kama akiajiriwa sehemu, mwingine ameanza kazi labda tarehe 1, mwingine ameanza kazi tarehe 5, lakini kama wanalipwa mshahara kwa mwezi, watu wote watalipwa mshahara ambao ni mmoja. Okay. Sifa ya pili ya muda ni kwamba muda unaweza ukahifadhi. Kama mali zingine tunavyoweza tukahifadhi, basi hata muda pia tunaweza tukahifadhi, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema unaweza uka preserve, you can preserve your time, you can preserve your wealth. Kuhifadhi muda ni pale unapoutumia muda wako kwa uangalifu. Mali yako unavyoitumia kwa uangalifu unahifadhi. Hata muda unavyoutumia kwa uangalifu pia unauhifadhi. Katika Biblia kwenye kitabu cha Wakolosai inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Jinsi unavyoenenda katika maisha yako inaweza ikaashiria ni namna gani unavyohifadhi muda wako. Muda wako utaweza kudumu kama ukienenda kwa hekima, hasa kwa watu walio nje. Una uwezo wa kuukomboa wakati wako kwa namna unavyoongea na watu. Ukiwa ni mtu ambaye wa maelezo mengi, hauishi kwa hekima. Maana katika maneno mengi hayakosekani maneno ambayo ni ya uongo na maneno mengine ambayo ni ya fitna. Sasa fitna na maneno ya uongo hayawezi yakakupeleka mahali popote pale. Basi unakuwa ni mtu wa kupoteza muda endapo kama hauongei kwa hekima. Lazima ujifunze jinsi ya kumjibu kila mtu. Sio kila mtu anahitaji maelezo mengi. Kwa mfano, mtu akikualika kwenye sherehe and then ukamwambia kwamba sitaweza kuja, afu kaanza kumwambia sababu zaweza kutoweza kuja, zile sababu unazomwambia sasa zikawa zina maana sana, kwa sababu hazitabadilisha hali yako ya kwenda, kwa as long as ushaamua kutokwenda. Basi utaishi kwa hekima zaidi endapo kama utakuwa na maneno ambayo yako straight, kama Yesu alivyosema, ndio yenu na iwe ndio na hapana yenu iwe hapana. Basi tuishi kwa hekima huku tukiukomboa na kuhifadhi muda, kwa kuwa ni mali ya thamani, kwa namna tunavyoishi na kwa namna tunavyoongea na watu. Sifa nyingine ya muda ni kwamba muda unaweza ukaukomboa endapo kama ulipotea, kama mali yako ambapo Inaweza ikawa imepotea afu ukaanza kuhangaika jinsi gani ya kuweza kurudisha, basi hata muda pia unaweza ukaukomboa. Kitu ambacho tunataka tujifunze kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa uovu, kama Biblia inavyosema kwamba zama hizi mnazoishi ni zama za uovu, kwa mnatakiwa mjifunze jinsi gani ya kuenenda huku mkiukomboa wakati. Katika waraka wa Efeso Paulo aliwaambia hivyo watu wale kwamba wajifunze kuishi huku wakiukomboa wakati. Kwa nini aliwaambia ukomboa wakati? Ni kwa sababu wakati ni kitu ambacho tayari kishapotea. Muda unaoishi wewe sasa hivi ni muda ambao tayari ushapotea, lakini kwa namna unavyoishi inaweza ikaashiria aidha unaukomboa ama ndio unauangamiza kabisa wakati wako wa maisha hapa duniani. Kuyajua mapenzi ya Mungu na kuishi katika mapenzi ya Mungu ni dalili inayoonyesha kwamba wewe unaukomboa wakati wako. Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo. Kitendo cha kushukuru kwa kila jambo ni kitendo ambacho kinaashiria kwamba wewe unaukomboa wakati, kwa sababu unaishi katika mapenzi ya Mungu. Kuingia kuishi katika mapenzi ya Mungu kunaalika uwepo wa Mungu katika maisha yako. Basi unaishi kwa hekima na unaishi kwa kusudi la milele ambalo ulikuwa umekusudiwa kuishi. Lakini kuishi kwa kunung'unika, kwa kulalamika, hapo haukomboi wakati, bali unakuwa unaupoteza. Katika Waefeso mlango wa 5 Paulo alisema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuyafahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu kutakusaidia sana kuukomboa wakati, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu atatoa hesabu yake mbele za Mwenyezi Mungu, jinsi gani alivyotumia wakati wake hapa duniani kuishi. Sifa nyingine ya muda ni kwamba lazima ujue kwamba muda ni kitu ambacho ni haba, kama mali ilivyo haba, it is scarce. Ndio maana mali ina thamani, basi hata muda wako unatakiwa ujue kwamba ni kitu kilicho haba. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inatufundisha kwamba shetani ana ghadhabu nyingi sana, huku akijua kuwa wakati alionao ni mchache tu. Kama shetani anajua kwamba wakati alionao ni mchache tu wa kuangamiza, je, wewe unafikiri unao wakati mwingi sana wa kumshinda? Hapana. Kwa amka na uangazwe katika nafsi yako kwamba muda ulionao wa kushinda vita dhidi ya shetani ni muda ambao ni mchache sana. Basi ukijua kwamba muda ni mchache, the time is scarce, basi utajifunza kuishi kwa hekima. Utajifunza kuishi kwa hekima kwa kuwa muda ulionao ni mchache. Kama mali unavyoiona kwamba ni chache, basi hata muda utakapoanza kuona kwamba ni mchache, thamani yake katika maisha yako itaongezeka. Sifa ya tano ya muda ni kwamba muda unaweza ukatumika kama mali zingine zinavyotumika, basi hata muda unaweza ukatumika. Kuna watu wanatumia mali ovyo, kuna watu tunasema wanatumia mali vizuri, lakini mwisho wa siku watu wote wanatumia. Kuna watu wanatumia muda vizuri, kuna watu wanatumia muda vibaya, lakini mwisho wa siku muda watu wote wanautumia. Kutumika kwa muda katika maisha yako, usije ukajilaumu kwamba kuna wakati ulitumia muda vibaya. Kila mtu anajifunza, kila mtu anajikosoa, kila mtu anasonga mbele kwa namna anavyojifunza kuendelea mbele. Kuwa na muda wa kupumzika, kuwa na muda wa kufurahi pamoja na marafiki, usije ukafikiri kwamba unapoteza muda. Biblia inasema kwamba ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Unapokuwa unajiburudisha kwa mema kwa kazi yako unayofanya mikono yako, haupotezi muda. Usiwe ni mtu ambaye unafikiri kwamba kila wakati inabidi usiwe serious, ufocus katika mambo yako, ndio unatumia muda wako vizuri. No, hatumaanishi hivyo. Hata kuwa na muda wa kupumzika, hata kuwa na muda wa kukaa na marafiki zako na kufurahi na kula na kunywa, unatumia pia muda vizuri. Cha msingi kwamba kila kitu kiwe na kiasi chake na kila jambo ulifanye kwa wakati wake. Muda unatumia kwa ulale uamke, ufanye kazi usifanye kazi, muda unatumika. Ni mali ambayo hauwezi ukazuia kuitumia, inatumika kwa asili yake. Sifa ya sita na ya mwisho ya muda ni kwamba muda unaweza ukaupiga mahesabu. Mtu aliyegundua saa, mtu aliyesema kwamba leo ni Jumatatu, Jumanne, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ni namna ya kuhesabu siku.
Kama mali tunavyoweza tukahesabu kwamba shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3, basi hata muda nao pia unaweza ukahesabika. Daudi alisema utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie hekima. Katika kuweza kutambua kwamba leo ni Jumatatu, leo ni Jumanne, na ukapanga mambo yako ya kuyafanya Jumatatu, Jumanne, ni namna ambavyo unatumia muda wako kwa hekima, kwa maana unajua jinsi gani ya kuzihesabu. Ndio maana Biblia inasema utufundishe kuzihesabu siku zetu. Kuwa na hekima hii, kuwa na saa hiyo ulionayo mkononi au kuwa na saa hiyo ulionayo kwenye simu na ukaitumia vizuri, ni namna ambavyo unaweza ukajifunza na ukajipatia hekima jinsi gani ya kuishi katika siku unazoziishi hapa duniani na kufanikiwa katika maisha yako.
For God so loved the world that he gave his only Son, and whosoever